Lugha gani? Najua maana zote nawe zipo.
Sio Waswahili bana,
Waswahili au sio? Kwa faida wa Tanzania au sio?
Kabisa.
Maisha vipi lakini ya Libya?
Maisha ni safi, salama, of course. Ni safi kabisa.
Ndio. Hebu tuambie namna ambavyo kama mchezaji unakotoka, jiografia, mazingira ya kule, vyakula, kwa maana ya lugha. Niliona kwenye media yao timu yako ambayo unacheza ile Ali nini?
Al Nassr.
Al Nassr. Kidogo walikuwa wanazungumza wengine Kifaransa, lakini kwa asilimia kubwa watakuwa wanazungumza Kiarabu.
Kiarabu.
Vipi changamoto hiyo kwa maana ya lugha, lakini jiografia kwa maana ya vyakula kwako?
Sawa, kwanza niweze kusema kwamba kwa changamoto ya kwanza ambayo nakutana nayo kule, lakini sio changamoto, kwa hiyo changamoto ndio fursa hiyo, ila ni changamoto.
Ndio fursa. Ndio.
Kwa hiyo kusema kweli kwenye lugha Kiarabu sio lazima, lakini uzuri ni kwamba asilimia kati ya wachezaji watano wanne ambao tulikuwa kwenye timu ile ya wachezaji maprofessional wote tunaongea Kiingereza, wengine Kifaransa, na uzuri zaidi staff yote ya benchi la ufundi wote wanaongea Kifaransa na mimi pia Kifaransa naelewa, naongea. Kwa hiyo kwenye swala la lugha hilo moja kwangu mimi niliweza kulimudu kabisa. Changamoto nyingine chakula kusema za kweli sio rafiki, lakini lazima uadapt, lazima tu ukubaliane na mazingira, sababu tunajua sisi bwana ugali, kwangu mimi ugali napenda sana. Kwa kule wana ugali changamoto.
Changamoto. Kwa hiyo unajifikaga mwenyewe umebeba unga ni?
Yaani huwezi. Yaani sasa hivi Mungu akisaidia kwa kweli nikiondoka mimi nabeba unga. Lazima.
Una cha kusubiri.
Sasa kusubiri hivyo. Kwa hiyo changamoto nyingine hali ya hewa, unajua kule kipindi cha baridi kuna baridi kweli kweli kama Europe. Kwa hiyo lakini ni vitu vya kawaida, kwa baridi haiwezi kusumbua sana. Ila changamoto kubwa na Ulaya ni mpakani.
Pale si mpakani pale Libya na Ulaya.
Kwa hiyo ila maisha ya kule ni mazuri, nashukuru Mungu. Nacheza hivyo na furaha niseme ukweli.
Ndio. Hongera sana pia, umekuwa na performance bora sana. Hebu tuambie imekuwa rahisi kiasi gani kwako wewe kuweza kwenda kule na kuweza kuperform, kwa sababu tunaona labda wachezaji wengine wakija hapa wana struggle au baadhi ya nchi wana struggle kuingia kwenye mifumo na nini. Wewe kwako imekuwa rahisi kiasi gani mpaka kuelekea umeperform kwenye ligi kule, ikiangalia ni msimu wako wa kwanza, moja kati ya klabu kubwa pia, maanake ina changamoto zake kuwa na pressure.
Kusema za kweli kabisa hata timu niliyokwenda sio timu ndogo. Al Nassr ni timu kubwa kwa Libya, timu kubwa kabisa na ina mashabiki wengi tena wenye pressure zaidi hata ya Simba. Na la kusema kwamba kuingia kwenye mfumo moja kwa moja ni kwamba nimesoma aina ya timu niliyokwenda, ni timu aina gani, na mimi nilivyosajiliwa pale sikusajiliwa kama mchezaji mdogo, nimeenda pale kama mchezaji mkubwa, yani kwamba Kibu sisi ndio tunamtegemea. Kwa hiyo hiyo moja pia imenipa mimi kujiamini zaidi na kuwa makini zaidi kwamba huku sipo Tanzania, huku naweza hata nikakosea, mashabiki wako wananiona kwamba hamna Kibu bana hapa, si mtoto wetu huyu. Lakini kule ugenini mtu lazima uwe yani strong zaidi, kurespect yani muda wa mazoezi, kuheshimu kila kitu. Kwa hiyo naamini discipline ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha mimi nikawa na performance nzuri hivyo kwa muda mfupi na kuzoea mazingira.
Ndio. Kuna kitu hapo cha pressure umezungumzia. Tanzania tunafahamu ni nchi ambayo inakuwa na pressure mashabiki, ukitoka uwanjani, kwenye mitandao, kwenye media watu kujadili, na miongoni mwa wachezaji ambao umecheza Simba na timu ya taifa, lakini muda mwingi watu walikuwa wanakupiga sana pressure, lakini umeweza kuendo na umeweza kufanya kujipambanua kwamba ni mchezaji mkubwa. Na hapo umezungumzia kwamba kule pamekuwa na pressure sana zaidi ya Simba. Nataka utupe experience. Kuna pressure zaidi ya huku kwamba unaona media, mashabiki wana uchizi zaidi ya huku?
Yaani kule mashabiki wa kule kusema kweli naweza kusema sio uchizi, lakini ni mapenzi na timu yao. Na wanapenda timu yao izidi kufanya vizuri zaidi. Sio kule, hata hapa Tanzania kule tunaona kwenye timu zetu hizi kubwa, timu kubwa siku zote hususani za hata Ulaya hawaamini kwenye kushindwa, wanaamini kwenye kushinda na hawapendi kushindwa, wanapenda kushinda kila mechi, iwe friendly mechi, hata mazoezini wenyewe kwa wenyewe. Yaani timu kubwa lazima yani kuwe na mshindi, lazima washinde. Kumaanisha kwamba kweli mashabiki wa kule sio kwamba eti wana ule uchizi, hapana. Wana yale mapenzi ya kweli na timu yao na wanapenda timu yao izidi kufanya vizuri, wape furaha, wanapenda wachezaji wao wazidi kufanya vizuri, wawape furaha. Kwa hiyo inapotokea changamoto ya kufungwa au kupoteza mchezo, Ukiangalia hata kwenye dabi za kule, kwa sababu dabi yetu kule ni Al Nassr na Benghazi. Kwa hiyo Al Ahly Benghazi na Al Nassr. Kwa hiyo mechi kama hizo, kama hapa Simba Yanga, kwa mkipoteza mechi inakuwa mbaya sana. Hapa wenyewe tunaona kwa Simba Yanga. Kwa hiyo mashabiki wa kule kwanza wanaheshimu sana timu yao, wanaheshimu wachezaji. Japokuwa kuna presha kubwa, lakini wanaheshimu wachezaji wao na wanajua nafasi na mchango wa wachezaji wao kwenye kuwapa furaha. Kwa hiyo pressure ipo, lakini sio pressure ya vita. Ni pressure ya kukupa wewe mchezaji nguvu. Kama umekosea ukae utulie, ujipambanue ni namna gani nitaweza kufanya ili niwape furaha, watoke kwenye, nijitoe kwenye, nijipambanue kwenye pressure ambayo napewa na mashabiki.
Moja kati ya wachezaji professional, yani nazungumzia tangu unacheza Simba, unaishi kiprofessional, unazingatia misingi ya mchezo wa mpira, ni wewe. Nataka nifahamu, manake ni moja kati ya wachezaji wa Kitanzania ambaye naambiwa unapokea mkwanja mrefu sana kwa mwezi, zaidi ya milioni 70 plus, manake inaendelea kwenda mbele. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza kupokea mkwanja mkubwa kama hivyo ukitoka klabu ambayo ilikuwa nadhani inaweza labda mara mbili mara tatu ya hicho ambacho unapokea sasa hivi, na hujateteleka, hujawa na pressure? Manake tunaona watu zinawachanganya hizo.
Pesa ni namba tu kaka, lakini jue binafsi siwezi kuzungumzia sana hilo, lakini kama nilivyo, pesa ni namba na kila kitu ukiwa na discipline nacho hakiwezi kukusumbua. Kwa hiyo kitu unachokitafuta afu kikuendeshe uongo.
Yeah.
Yaani kitu unachokitafuta afu kikuendeshe huo ni uongo, narudia tena. Kwa hiyo na ukiwa na discipline nacho ni kwamba unakipata, unakiheshimu, kitakuheshimu na utakiendesha vizuri sana. Kwa hiyo kwenye maslahi siwezi kusema kwamba yani nikipata kikubwa ndo kinifanye mimi nikatoka kwenye mfumo, nikasahau kazi, nikatoka kwenye mfumo, haiwezekani kaka.
Ukatoka kwenye focus.
Siku zote kazi ni bora kuliko kile ninachokipata. Kwa hiyo niseme tu kwamba mi labda ni discipline yangu hivyo. Kwa ninavyojua mimi, sijui wengine wananionaje, lakini mimi binafsi kwa ile discipline yangu nilikopo nayo kwenye kile kidogo na kikubwa nikipata, naamini labda ndio inanifanya mimi kuwa hivi.
Ndio wengine
Inawezekana labda hivi nilivyo watu wanasema kashabadilika yule, simuona kafanya hivi, lakini mimi sijui, ila mimi mwenyewe ninavyojiona kwamba hapa nilipo niko salama tu yani.
kashabadilika,
Kuna kitu nimepata kikubwa, lakini bado naona tu kwamba niko safi, sina wasiwasi yote kuhusu kiwango, kuhusu kiasi au nini hivyo.
Ndio. Libya wengi top player sana, wanalipa sana. Nataka nifahamu kwako, maanake kuna tetesi sasa hivi unatakiwa na CR Belouizdad. Maanake kama hicho kiasi ambacho unalipwa sasa hivi ni kikubwa sana, maanake Belouizdad wanakutaka basi itakuwa ameweka mzigo mrefu. Vipi kwa ofa hiyo ya Belouizdad? Maanake klabu ambayo nafasi ya Jean Charles Ahoua inasemekana wanakutaka kwa udi na uvumba. Utasalia Al Nassr au utaenda Belouizdad kwenye ofa ambayo umeipata?
Mimi kuhusu hilo kusema za kweli, najua mimi mchezaji wa Al Nassr na siwezi kuzungumzia sana. Mimi na management yangu na wao ndo wanahusika na hayo mambo.
Management imepata hiyo ofa? Ni ile tu kuconfirm labda imepata. Ni kweli ni mchezaji wa Al Nassr, lakini imepata ofa
Ndio. Mimi hapa mimi mchezaji wa Al Nassr, na kuhusu mambo ya ofa na nini, management yangu ndo wanahusika na wao ndo wanashughulika na kila kitu, kwa sababu mimi bado nipo na mkataba na timu yangu.
management. Ndio.
Inawezekana ndio ipo, lakini ambao wanaweza kuongea na kufanya kila kitu mpaka kila kitu kikakaa sawa ni management yangu.
Ndio. Kuna vitu viwili hapa wakati uko Simba, nataka unikumbushe secret ilikuwa ni nini kwa Kibu Denis? Tunaona upo Simba, makocha almost 7 walikuwa wakija, wewe ni panga pangua, lazima kwenye mpango wa mwalimu ulikuwepo, lakini wengine mashabiki, unajua kila mtu anakuwa na opinion zake kwamba Kibu bwana labda akae nje au Kibu anatuzingua au nini, lakini kocha akija anasema bwana, mimi huyu ndo mchezaji wangu tegemezi na unacheza kwenye almost makocha 7, na tunaamini wale ni professional ambao wamesoma, lakini walikuwa kwenye mpango kazi wewe. Nini siri ya Kibu kuwa makocha wote walikuwa wanakutumia kuanzia national team mpaka klabu, na walikuwa wanakuambia nini wanakuongea na wewe? Kwa sababu makocha walikuwa wanapata comment, bwana haba Kibu mwache kwanza tumpange mtu fulani ambao labda wao wenyewe walikuwa wanamuamini, lakini kocha anakuamini na ulikuwa wote unacheza na kwa dakika nyingi.
Ilo swali gumu lakini ni rahisi pia. Na Ni rahisi kwa sababu si kila kitu kilikuwa kinaonekana jamani, nilikuwa nacheza, lakini naweza kusema kwamba kaka, kweli toka nimeingia Simba nahisi zaidi hata makocha hata 9 au 10 nahisi hivyo nahisi, lakini nashukuru Mungu nimeweza kukaa kwenye level ambayo mimi mwenyewe nimefurahia, kumaanisha kwamba kile ninachokifanya kinakubalika na mwalimu na ndugu zangu, kumaanisha wachezaji wenzangu hivyo.
Ndio. Ni sahihi.
Hata kwa mashabiki inawezekana mashabiki wamoja watakubali, wengine watakubali, lakini kwanza wale watu niko nao pale, yani ambao niko nao wachezaji wenzangu na mwalimu, kwa wanakuwa wananikubali kwa kazi yangu. Na cha kwanza niseme kwamba kwa sisi wachezaji hakuna kitu bora kama kuwa serious na mazoezi. Kwanza mazoezi kumaanisha ya pamoja pia na extra na extra.
Teamwork hiyo.
Na kwenye mazoezi ujue mwalimu ana mbinu yake, na kwa position mimi nacheza mimi naweza kucheza left wing, right wing, inawezekana naweza pia kucheza ile. Kusema za kweli ilikuwa ni mechi bora sana kwangu, na kila kitu kaka ukikiandaa kwa seriously, yani unajiandaa kwa uhakika kabisa, hata Mungu anakupa.
Ulikuwa unafanya nini? Maana unaona mechi zote labda Kibu hajafunga mechi, unacheza vizuri.
Mimi mechi zote
Unaweza usifunge labda mechi 7. Lakini unakwenda Yanga unawafunga. Yaani unawatisha bwana kuna Kibu, yani wewe ndio ulikuwa naye kwa mbele. Mkandaji anakuja.
sasa si wanaogopa. Sasa mtu ukiwa na hofu lazima uachie. Sasa timu zetu hizi ndogo ujue zinakuwa zinakamia sana. Yaani zina
Zinakamia.
huko tutoke. Ila ndio hivyo yani, lakini kwa timu kama na mimi asilimia kubwa nilikuwa napenda kucheza zile mechi kubwa, nilikuwa napenda kwa sababu ni mechi ambazo kwanza mnatumia yani sio yani nafikiri kaka unaelewa kucheza mechi kubwa na mechi ndogo hizi za ligi.
Mechi ndogo, mechi kubwa, yani kuna vitu kwanza tension, watu wanaangalia
Mechi hizi za yani kuna tension, alafu pia watu mnatumia akili.
bonus mzigo.
Yani hiyo ipo tu, hiyo ipo kabisa, lakini mechi kubwa yani watu mnakuwa yani ukifanya kitu kinaonekana. Pia kuna mechi nyingine ile ambayo tulicheza na Faction Nice, nakumbuka nilifunga goli 2 Taifa pale.
Goli mbili.
Pia na ile mechi ilikuwa ni mechi ilikuwa na mashabiki Faction Nice.
Nadhani haikuwa mashabiki ile. Ilikuwa na mashabiki eh?
Nikafunga goli la jioni lile, mashabiki walikuwa washaondoka, nikawa nimefunga goli la kichwa ile nakumbuka. Pasi alinipa ndugu yangu Kagoma. Kwa hiyo hizo mechi mbili ni mechi mbili ambazo kwa namna moja nyingine kusema kweli mimi huwa yani hata zile video nikiangalia kabisa sema kweli hapa Mungu kweli alitenda maajabu yake.
Ndio. Mimi napenda ekaeka zile za uwanjani. Yaani unakuta kuna moment ambazo mnakutana wewe na mchezaji. Sio kwa maana mbaya. Kutoana tu mchezoni nani yani ambaye ulikuwa ukikutanaga naye kwa sababu wewe ulikuwa ni mchezaji.
Kusema kweli mimi hakuna mchezaji yote ashawahi kunipiga mkwara. Labda hata yani yale maneno tena yale maneno yani walikuwa wana yani sikumbuki, lakini asilimia kubwa wachezaji wote yani hata akinichezea faul yani anakuja kwamba yani kunipa fair kama kwa kuogopa yani.
Yaani yale maneno maneno tu, wewe upiti wewe nini.
Sijui unaelewa, sio ile yani kwamba anakuja kwa shari. Yani hata bwana huyu yani anakaba kabisa.
Na wewe mkimya sana.
Lakini akija akiongea mimi sasa nitamjibu nini? Mimi nacheza tu. Kwa akiongea ataongea, lakini mimi simjibu chochote. Mimi naendelea tu kupambana. Ila labda akinichezea faulu nitamwambia bwana mwanangu cheza mpira hivyo yani.
Kuna ile mechi moja ulikuwa
Sio kwamba eti namfokea au namna na kumkurumia, namwambia mwanangu cheza mpira.
kuna mechi moja ulikuwa umekasirika sana ile, umenyimwa penalti zako na Yanga mbili kwenye box, unakwatuliwa, yani umetoka mbali umekwatuliwa unakasirika. Hapo ulikuwa unamwambia nini?
Nilikuwa namwambia refa
Na baadaye watu kuangalia kwenye marudio zilikuwa ni clear penalty.
unajua kuna ile yani kuna ile yani pressure ile ya mchezo. Kuna ile pressure ya mchezo ambayo ukifanyiwa kosa kabisa unaona hapa ni kosa, afu refa akapitisha, yani lazima umwambie refa kwa ile attention uko nayo na wewe. Kwa hiyo nilikuwa tunamwambia tu refa kwamba refa, ile penalty uwe fair basi, ya kwanza ya pili, kwa hiyo hivyo maneno kama, lakini si
Uwe fair maana ulihisi kabisa huyu hayuko fair huyu.
kwa sababu ndio sio kwamba yuko pande yote, yani kwamba anaachia kosa ambalo ni kosa.
Hayuko upande wetu. Siko pale kwenye intention hiyo maana unakumwambia uwe fair manake umeona kunakuwa hakuna usawa.
Mwenyewe mwambie yani uwe fair, yani kwamba hakuna usawa hivyo yani. Maneno kama sio maneno mabaya, lakini ya kumkumbusha na yeye kama binadamu kapitiwa hivyo yani.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Watu wengi waliuliza sana Kibu kwa nini amekosekana timu ya taifa? Tangu umeenda Libya kiwango bora, lakini haonekani national team. Watu wanauliza mashabiki. Uzuri bwana, unaweza kuwajibu hapo wa Tanzania.
Mimi siwezi kuzungumza sana kuhusu mambo ya national team. Mimi naipenda sana timu yangu ya taifa na bado natamani, najiona kabisa bado nina nguvu, bado naweza kusaidia national team yangu nikipata nafasi.
Au kupata call up hizi mechi chache tu.
Sikupata, na ni kitu ambacho mimi huwa najivunia sana. Nikiitwa national team huwa nafurahia sana na napenda sana. Na nafasi ikipatikana bado nitakuja kwa furaha kuja kupambania timu yangu ya taifa. Wachezaji tupo wengi sana Tanzania. Inawezekana labda kwa sasa hivi kwenye position yangu kuna mtu mwingine ambaye anaweza kucheza kama mimi au zaidi yangu. Lakini bado mimi sio kwamba eti nikate tamaa au niseme mimi sasa basi, hapana. Ila naamini Mungu akisaidia hata kesho kesho kutwa labda ikiitwa nitaitwa na mimi pia national team kuja kupambana.
Tunakuombea heri bwana.
Asante.
Tunatarajia kukuona mimi na Watanzania wenzangu.
Asante.
Au Watanzania wenzangu mnasemaje?
Ndio bana.
Na Watanzania wenzangu tunataka tukuone AFCON 27 hapo.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Kibu, sisi tunakushukuru sana na tumefurahi sana bwana, na hongera sana kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya, kutoa kwa watoto yatima. Ni kitu kikubwa na Mungu akujalie sana katika safari yako.
Shukrani sana kaka.
Tunakuombea heri.
Asante sana.
Tunajivunia sana wewe.
Pamoja sana.
Tutaongea na meneja Carlos bwana, tumefungua Spoga ofisi kubwa. Tuweke jezi yako tuiweke ofisini pale.
Kwanza zipo jezi.
Lini sasa?
Kesho mimi nitamletea Brother Carlos.
Nyepesi.
Jezi.
Mbili au moja? Baki tuko wawili.
Wawili ndio nitaleta mbili.
Huyu sasa, huyu awe mnene.
Huyo meneja yake ndo Carlos.
Afu XXV au ndio XXL.
Shukrani sana kaka.